Unajua, unapotamka swala uzalendo kwamba mtu afanye kwamba anza wewe binafsi umefanya uzalendo, alafu unapokuja kunihamasisha mimi kwamba na mimi naangalia ni kweli huyu mtu yeye amefanya uzalendo, kwa hiyo na mimi sina budi kufanyaje, kupokea. Hivi vitu vilikuwepo miaka kadhaa nyuma, mpaka viongozi wamevaa majezi ya Orlando, kama kuna wengine mtu na shoga yake Manara na mwenzie injinia wamevaa mpaka jezi za Orlando, wamepigiana mpaka video wakidai kwamba wakija kwa Mkapa waifunge Simba na wahamasisha wakina Kisinda kiongozi. Leo hii huyo waziri sijui nani wa serikalini hawakuona hivyo vitu au walikuwa wajui umuhimu wa haya mashindano? Kwa hiyo tufike hatua tusiwe na hofu kwenye kitu ambacho chenye ukweli. Hapa tunachokiongea ni ukweli. Hiyo ratiba ya kusema eti mtu ukifika pale umevaa jezi yako ya mpinzani aidha ni wa Simba ama mpinzani wa Yanga eti uwe na pasipoti, hapana. Hiyo kitu haipo, kwa sababu kwanza ni kitu ambacho hakiwezekani kwenye hii dunia. Huu ni mpira na huu ni utani wa jadi. Enzi na enzi tumezaliwa tumekuta kwamba Yanga Simba ni watani, na wao wameyafanya haya. Yanga wameenda kupokea wachezaji airport, wamewasaidia mahoteli, tunashuhudia, lakini sisi tulichokuwa tumekiweka ni utani, maisha yaliendelea. Leo viongozi wanaibuka uzalendo. Hii kitu imeanza lini na ni kwa nini?
Ah, pengine wanataka kufanya kama wenzenu Uarabuni kule Al Ahly na
Basi ilipaswa watamke kitu hiki kimoja ambacho ni sahihi. Kiongozi wa Yanga, shabiki wa Yanga, acheni tabia ya kwenda kupokea wapinzani, ni wakati wa mabadiliko. Tungewaelewa. Unapotamka kama kiongozi yule makamu wa rais wa Yanga ametamka, mashabiki wa Simba na Yanga acheni kusapoti wapinzani, aliyakuwa sisi hatujafanya hicho kitu. Waliofanya wanawajua. Kwa nini wazunguke? Kwa nini nyoka hapa?
Kwa shida waanze kwanza wao, afu
Wao ndo wamefanya. Leo hii unapokuja kunijumuisha kunikanya kosa ambalo mimi sijalifanya, inaingia akilini? Ni vitu ambavyo havifanani, kwa sababu kosa limefanyika na Yanga, siyo Simba. Iweje leo tuje kupewa yani onyo? Maana hii kwa kifupi tumeonywa onyo kali kwamba ukionekana umevaa utakamatwa, sijui hata na polisi, sijui nini, ama aidha uwe na pasipoti ya hiyo nchi husika.
Lakini hakutamka kwa kumaanisha, maana yake wasema kauli ingekuwa kauli ya
Kwa kumaanisha haijalishi ulitamka kwa njia gani, kama ni utani, kama ni nini, lakini hiyo kitu imepokelewa.
Sio rahisi
Makamu nani kwanza alianza rais kwenye ile peji ya mwana nini, sio ni mwana sport, sio mwananchi, sijui ile aliongea nani huyo makamu wa rais wa Yanga kwamba mashabiki wa Yanga na Simba waache tabia za kusapoti nini timu pinzani. Wakati huo viongozi wenzake walifanya na mashabiki wake walifanya, na hatukumuona kupaza sauti kukataza hicho.
Huenda labda ametambua kosa ndio maana ameamua
Ndio ilibidi adili na watu wake ambao wamefanya hilo kosa. Shabiki wa Yanga, kiongozi wa Yanga ndio waliosimama kwenda kupokea wageni airport. Leo hii unapokuja kusema shabiki wa Yanga na Simba, acheni hii tabia, Simba kahusika vipi? Au atuletee ushahidi wa shabiki wa Simba ambaye amefanya hilo tukio.
Walidai Kisugu kwamba amefanya.
Kafanya hivyo, atugee ushahidi. Kafanya nini?
Kuna clip ilisambaa Instagram inamuonyesha Kisugu mwenyewe.
Kafanya nini? Akiwa na nani?
Akionyesha kwa kuja kwa support Mamelodi.
Aha, hiyo ni mambo ya mtandaoni. Huwezi kujua kama alitafuta followers kwenye page yake, kama alifanya nini, okay. Lakini zipo video airport, shabiki wa Yanga, tena mashabiki wakubwa kina Jimmy Kindoki, sio kwamba tunawateta, ni kitu ambacho kipo. Picha tumeziona, viongozi wamevaa jezi, injinia amevaa jezi ya Orlando. Bora tukirudi kwa huyu mgaigai mwenzetu huyu Manara, tunamchukulia yeye maji kupwa maji kujaa, wala haina shida. Lakini tukirudi kwa kiongozi mkubwa injinia, unakwenda kuvaa jezi ya mpinzani wa Simba na kupiga video kuongea na wachezaji wapinzani, ikiwemo ni mmojawapo ni Kisinda, akimhamasisha kwamba mkija Mkapa mumfunge Simba. Hiyo video nafikiri hata nyinyi wenyewe mnayo na mlishuhudia hicho tukio, hakuna mtu ambaye hajui. Sasa leo hii anatoka tena kiongozi wa Yanga anakuja eti kwamba Simba Yanga acheni tabia ya kusapoti wapinzani. Okay, tupatie ushahidi sisi kama mashabiki wa Simba tumefanya hicho kitu au kuna kiongozi wa Simba amefanya hicho kitu? Kwa hiyo ilipaswa kama mtu ambaye amekosea, hata kwenye watoto umezaa watatu wanne, amekosa mmoja, unadili na yeye, sio kwamba unaenda kuwaadhibu wote. Hapa ndipo ilipokuja kuleta Ukakasi, na ndio maana umekuta kama kila shabiki hakulipokea vizuri hili swala, na ndio limeleta hamasa zaidi ya mauzo ya jezi. Ukizunguka huko mtaani jezi zimejaa za Main Road kwa sababu ya hizi kauli zao ambazo wamezitumia.
Kwamba watu wanataka wanafanya kusudi ama?
Hata sasa hivi hata ukizunguka huko mtaani unakuta watu wamevaa, kwa sababu kwamba kumbe inawauma, kumbe ilikuwa inauma, kumbe walikuwa wanajua umuhimu wa haya mashindano. Kwa nini wao kama viongozi hawakupaza sauti huko nyuma?
Kwa hiyo pengine ukiwa kama mwananchi mzalendo,
Mimi sio mwananchi tafadhali.
Ukiwa Mtanzania mzalendo. Ukiwa Mtanzania mzalendo, hauoni kama hiki kitu kama mshikamane kwa sababu siku ya tarehe 29 na 30 mshikamane Msapotiane kwamba kuhakikisha kwamba kombe
na nani? linakwenda iko hivi. Kata tiketi yako ya mzunguko shilingi 5,000, shabiki wa Simba. Unapoingia Ijumaa pale uwanjani unashuhudia game itaisha kwenye saa 6 kasoro. Itakapoisha pale wewe liunganishe, kwa sababu Jumamosi kuna game ya msaada ambayo ni bure. Napoongea hivyo nafikiri tunaelewana kwamba unajua msibani huwezi kwenda na kiingilio. Kwa hiyo unaponunua tiketi yako ya 5,000 unapewa na kifungashio game ya Yanga. Hivyo.
Kwa nini mama kuita game ya msaada? Haoni kama kitu amefanya cha kizalendo?
Sasa hebu fikiria. Tiketi mzunguko jukwaa zote zile karibu watu 45,000 bure. Lakini ajabu wanazunguka mtaani kufanya hamasa. Kwa maana bado hata wa bure pia ni changamoto kuwapata.
Bado nadhani kesho kutwa na ninyi mnaingia kwenye hamasa.
Sisi ni kitu ambacho ni kawaida yetu. Na tulifanya ile juzi hapo nani kule feri tulifanya hamasa kwa Simba, ni kitu ambacho alikibuni msemaji wetu na tulikipokea na tunampa support kubwa, kwa sababu yeye ndo amekuwa ni mtu pekee ambaye amesimama zaidi na mashabiki, ni mtu pekee ambaye ametupa furaha kubwa mashabiki, yani haijalishi pale tunapopitia changamoto, lakini yeye husimama na sisi pamoja kutujenga, kutambua mpira ni nini. Tunamshukuru sana kwenye hilo kiukweli. Ahmed Ally anajitahidi, anapambana, anatimiza wajibu wake kama kiongozi kwa upande wa pale Simba. Kwa hiyo tukirudi kusema swala la hamasa, hiyo kwetu sisi ni kitu ambacho kipo, kinaeleweka, na ni walitusema siku ya kwanza imeanza hamasa, waliongea sana, wakiwemo huyo mtoto yule nani yule Ally Kamwe aliongea sana tu na kubeza lile tukio, ajabu mwisho wa siku na yeye kaingia barabarani.
Sasa
Asante, karibu.
Sawa.